Wako ndio huu, wakati wa kuinuliwa, wakati wa kubarikiwa, wakati wa kusongea karibu ndio huu. Haleluya. Baba ni yeye tu. Usilie mwenzangu, lia ukililia Mungu, usililie mwanadamu, maana Baba yetu anatupenda, Baba yetu anatuhitaji. Tukimuita kuna siku ametuacha. Ningekuwa ni nyinyi ningesema amina, ningekuwa ni nyinyi ningeshangilia, maana Baba amekuwa wa upendo, amekuwa wa karibu kutushika mkono, hata kama maadui wametufuata, wapi atatuona. Tumewekea utelezi, tumewekea giza, sisi tutaenda hatua ingine, tutasonga hatua ingine kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usijione wewe ukiwa mtu wa chini, usijione wewe umedharauliwa. Huyu baba anasema dharau mtu, baba anasema dharau mtu. Yeye ni baba wa upendo, yeye husuka wakati yeye anataka. Hallelujah. Hii mwaka 2026, I know some of you, you are going far. You are going far. You are going far. In the name of Jesus. No matter what, people talk ill of you. They will talk against you. They see you like nobody. Tell somebody that me, I am somebody who is going to be blessed more and more. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Even though you are so much rejected, there is somebody in heaven. Yeye anapenda kila mtu. Mwambie ya kwamba mimi nitakuwa njia ya kila mtu atapita, nitakuwa na msaada wa kila mtu. Usilie dada yangu, lia kidogo, nyamaza. Lia kidogo, tuliza. Lia kidogo, ingia kwa maombi. Lia kidogo, kumbuka ya madhabahu. Naye mtumishi wa Mungu, neno linasema ya kwamba atainuliwa kwa jina la Yesu, atatetewa na Mungu, atashikwa na Mungu mkono. Watu wanampiga vita kwa sababu ya neema, anapigwa vita kwa sababu ya kibali. Ndugu yangu, songa mbele. Ndugu yangu, songa mbele, usiogope, usiogope wanadamu. Mungu akuguse. Natuma malaika kwake, malaika ndio wakamubebe, wakamutetea, ndio wanaompiga vita wote tunawavuruga, tunawahangaisha, tunatuma radi, tunatuma radi, wanaopiga madharau, haya haya, wanaopiga vita, manabii muko wapi? Songea, ondoa madawa zao, maroho zao, vita zao, oh, oh, suka, pasua vikundi zao, visambaratishe mali zote viliko yote aliingia mahali hapa akafanya sarakasi. Tumetuma musako, tumetuma musako, tumetuma musako, tumevuruga hizo nyumba waliweka hizi vyombo, tumetuma musako, hawatapata amani, hawatapata amani. Wasunguke, wasunguke mara moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya saba. Oh, Baba, ukiwa katika kiti ya enzi, Baba yangu usinyamaze. Nataka musimame, nataka musimame, mjiunganishe na mbingu. Kila mmoja aende mbele za Bwana, kila mmoja aende mbele za Bwana. Simameni. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Jehova, wewe ni Baba wa majina mengi. Tunajiunganisha kwa haya madhabahu, tunajiunganisha kwa haya madhabahu, tunakuita mahali hapa Baba, tunakuita mahali hapa Baba. Baba yangu usinyamaze, Baba yangu usinyamaze. Angalia machozi ya mtumishi wako, angalia machozi yamekulilia. Oh, usiache ajihurumie, amejihurumia Baba, amefika mwisho, anauliza why, why me my father, kwa nini nayapitia haya? Hii kikombe cha uchungu Baba amenipitisha, ulitewa kwa mtumishi mara hapa sifai. Baba namwambia ya kwamba Baba yangu usichoke, Baba yangu usichoke, jitie hatua ya imani, jitie hatua ya imani, jifunge mkanda kiunoni ambao ni mkanda wa imani, mkanda wa kukutetea mahitaji yako, Anajua kujilipiza kisasi, tena yeye ni mwenye hasira. Baba, shuka, pasua kila nyungu za uchawi, nyungu za waganga, sanamu zao hazitafaulu. Kama kuna mtu Baba aliyokuja kinyume na madhabahu, anayenena kinyume, Baba usimpe amani, Baba usimpe amani. Vuruga anga zao, vuruga anga zao, vuruga Baba vikao zao, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Inuka, inuka, inuka Baba yangu, shika mkono ya madhabahu. E Mungu wa majeshi, shuka peke yako, usituache, maana tumelia Baba, tumechoka, punde imechoka, machozi tumelia, machozi ya mateso, machozi ya uchungu. Baba mtetee Bwana. Baba ni asante Baba yangu. Sijui Baba nikulinganishe na nani Baba, sijui nikufananishe na nani Baba katika hema. Maana tunapolala na kuamka Bwana, tunapoangalia kanisa lako Jehova, tunapoangalia mtumishi wako, mioyo yetu yasononeka, mioyo yetu na uchungu. Tunajua Baba, siku moja you are going to do for us. Baba, you are there for us, my dear Lord. Utamwacha kama yatima, utamwacha peke yake, utamwacha katika njia panda, utamsogeza kwako kama sadaka ya imani, kama sadaka ya imani yale aliyoyatenda Ezekieli Baba alipoletewa ujumbe. Kumbuka Ezekieli, kumbuka yale Baba uliyotenda Ezekieli, tendea mtumishi wako Baba, puliza upendo wa amani, mtie nguvu Jehova, usimwache Baba. Baba ni wewe Baba anahitaji machozi ambayo tumelia kwa ajili yake, machozi tumelia kwa ajili ya kanisa. Baba yangu, usituache my Father, usitupite my Lord, wakati utakapozuru wengine. Kumbuka na hili kanisa, kumbuka na mtumishi wako, kumbuka familia yake, kumbuka washirika wa hii kanisa. Baba yangu, chukua hatua ya imani, tupiganie Baba, tupiganie Baba. Hatuwezi pasipo wewe, hatuwezi pasipo wewe, hatuwezi pasipo wewe. Tumekuita Baba yangu, tumekuita Baba yangu, ukashuke na ukatulize upendo. Baba, ni asante, ni asante Baba, ni asante Baba. Napoangalia mtumishi wako akilia, napoangalia akijiuliza maswali, mioyo yetu yasononeka, mioyo yetu yasononeka, lakini sote Baba tumekufa, tumekufa Baba yangu, maana unasema katika sifa unaonekana, katika neno unaonekana, katika utukufu unaonekana. Baba, jionyeshe sasa. Baba, ni asante kwa sababu ibada ya asubuhi hii tunakaribisha ibada ya mchana. Baba, ukatangulie, ukalete upenyo, ukalete breakthrough. Usinyamaze, usinyamaze, tetea kanisa lako, tetea mtumishi wako na neema uliomupa na kibali uliomupa ikapae zaidi. Angalia walifuatia Elisha wakamuue, ulibadilisha Elisha akawa kama wao. Walipofika Samaria, Jehova ukafungua macho, ambia mtumishi anatembea na watu wabaya na watamjua kamwe, maana Baba atakuwa amemfunika, Baba atakuwa amemtetea, Baba atakuwa amesimama naye, maana vita sio vyake, ni za Baba yetu. Baba, mshike mkono, Baba, mshike mkono, mupe maisha mazuri, mupe maono mazuri, muinue katika nyanja zingine, muinue katika nyanja zingine, muinue katika hatua nyingine. Wengine watakapoona, mjengee kanisa Baba, ambao boma ya imani, boma isiyotingizika milele. Wengi wataangalia washangae, wengi watajiuliza maswali, ni yule mtumishi tumepiga picha, ni yeye yule atatembea. Naona akiinuliwa, akiinuliwa na malaika, au malaika anamtumia, au malaika wamubebe, au malaika wamtetee, au malaika wamshike, au malaika wasimwache, au malaika ni hao wamuinue Jehova, wamuinue Jehova, wamushike mkono, wamushike mkono, wa kushoto, wa kulia, wa mbele na nyuma ni wao. Baba, ni asante Bwana, tulitetea wana wa Israeli wakavuka katika bahari la Shamu, waliowafuatia ukawaangamiza. Nami Baba, wanaofuatia hili kanisa, wanaolipiga vita, Baba simama na hili kanisa. Baba, watetee, wape utelezi.
Wataona mtumishi wako, bali wanaona neema imetosha. Hawataona mtumishi wako Baba, wataona damu ya Yesu. Hawataona mtumishi wako, bali wataona Baba malaika wakitembea, wakizunguka, wakiimba sifa mpya na nyimbo mpya, maana umetawala. Ni asante Baba yangu, tetea watu wa kanisa hili, tetea wazee wa mama, tetea wanarika na watoto watokapo katika ile mlango, neema ikatoshe kwa nyumba zao, wafungulie njia zao, na Roho wa Mungu Baba tutetee kwa imani. Asante Baba yangu, maana unaweza. Wacha jina lako liinuliwe na ukuu wako uonekane milele na milele. Sema kila mmoja amen. Shout big amen. Shout big amen. Shangilia Baba. Shangwe na vigelegele. Is not on my side. Asante Baba, wanaweza kwa jina la Yesu. Muinuliwe Baba. Sina lingine ningekupa, bali naitisha neema kutoka kwako. Utetee watu wako, usiwache. Amina my Father. Thank you glory. I give you glory and worthy. Zote ni zako, sifa hizi zote ni zako na utukufu ni wako. Ni jina lako takatifu litakaoinuliwa mahali hapa, ambapo Baba umetumana, unasema siku ya leo Baba, kuna mengi siri zitafichuliwa, kuna mengi yanatendeka chini ya jua, yote Baba unayajua. Ni asante, usinyamaze. Mtumishi wako akikuita, sikiza sauti na umtetee na umuinue na umtakase kwa jina la Yesu. Amina Lord. Thank you Father. Amina.
Baba, katika jina la Yesu, neema ya Bwana ikapate kuonekana. In Jesus name. Hallelujah. Mambo haya yamehubiriwa ni maghali sana, ni magumu. Wakati watu wanaona wivu tunapohubiri, hivyo ndivyo walimuonea wivu Musa. Wakati Musa alikuwa anahubiri, wakamuonea wivu, wakaanza kusema Musa ana dhambi, Musa ni malaya, Musa huyu ni malaya. Mbona Mungu anatumia Musa? Vile wanashangaa leo, mbona Mungu anatumia Geoffrey? Mbona Mungu ananitumia? Geoffrey ako na dhambi. Hivyo ndivyo walisema Musa, Musa ni malaya, ameoa mwanamke Mkushi, mbona Mungu anamtumia Musa? Hapo ndipo Mungu akakasirika, akawatoa wote nje ya hema, akawaambia, mtumishi wangu niliyemuita nitaongea na yeye ana kwa ana, macho kwa macho. Hapo ndipo Miriamu akatiwa ukoma. Wale wanaotuzi kanisa hili nimewaombea kwa hii kanisa, ili kanisa nimewaombea vizuri mkasaidika. Lakini hao wako karibu na mimi, wako kwa hii kanisa, ndio wanakuja wanawaambia mambo, wanawavunja moyo kuingia kanisani. Hawa wako hapa ndio wanawavunja moyo. Naomba leo yeyote anakuvunja moyo uwe na akili. Akikwambia mambo kuhusu hii kanisa, na wewe kuwa na macho na masikio, una masikio mzima na wewe ni mtu mzima, jipeleke mwenyewe. Mungu akamwambia Musa, nitakufanya uwe Mungu kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufanya uwe Mungu kwa Farao. Hili ni andiko. Mungu akaniambia nitakufanya uwe Mungu wa Mukuru kwa Njenga, na hawajui. Hakuna mtu anajua kama mimi nimefanya Mungu wa Mukuru kwa Njenga. Walikuja wakajigamba, tutaongea, tutafanya. Wengine wamekuja mpaka wamefungua kanisa mahali niko, wakasema, mmoja akasema hivi, tutamshinda sasa raundi hii atafunga hiyo kanisa. Yeye ndiye alifunga akaondoka. Nimeona wengine, anayekupiga vita atapigwa, anayekuinukia atapigwa, wakiinuka kukupiga watapigwa, wakiinuka kukupiga watapigwa. Praise the living God. Anayekuja kwa ajili ya wewe hakuji kwa ajili ya Mungu. Mungu atammaliza mwenyewe. Kama umekuja hii kanisa na umekuja kwa ajili ya Mungu, unapokea baraka ukienda kwa jina la Yesu. Mpige Yesu makofi mazuri. Mpige makofi. Nimeona huyu jamaa. Hii ulianza kuichukua lini? Last year. Mpaka wa leo hujawahi safiri. Nikikuombea usafiri mtaanza kusema natumia majini. Simama hapa. Kuna dada anaitwa Masi. Masi hizi vitu alikaanga nazo mpaka zikapotea kwa huko kwa mahali. Inua mikono juu. Naomba nimfungue na aende kwa jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni atende maajabu. Kilio umelia ifike mwisho. Aliyefunga hii, funga macho yako na uwe na imani. Chochote tuwafanya kwa imani. Hauwezi kupokea muujiza kama una imani. Wazee wakae hizi viti vya mbele. Wazee wakae hizi viti vya mbele. Mnakaa kama mna Na wagonjwa wakae viti za mbele. Kama unajuanga wewe ni mgonjwa, kaanga karibu na mimi ndio nikamate hiyo maugonjwa yako. Praise the living God. Mwathani rogosho. Inua mikono yako. Father, in the mighty name of Jesus, I release your power and the anointing. Hii nimeishika, ninatoa mikosi iko inamfuata. Walimfunga asisafiri na ikamata hivyo. Simama tu pale mahali huko baba. Ninakamata hivyo, nakamata hivyo, nakamata hivyo. Angalia vile mtu anafungangwa na hivyo ndivyo namfungua. Mahali popote Yesu anamshika mwenyewe. Yesu, chukua yeye, ifunguliwe hii. Touch. Go. Go. Mikosi kimbia, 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 kimbia. Mikosi kimbia, mikosi kimbia, mikosi kimbia, mikosi kimbia, mikosi kimbia. Na kamata mchawi huyo mama alisema utawaisaidia kwenu. Na kamata huyo mchawi alisema utasaidia kwenu. Anza kuhangaika tena, anza kuhangaika tena, anza kuhangaika tena, anza kuhangaika tena. Out, toka, toka, mwachilie haraka. Mwachilie, kimbia, kimbia, kimbia. Mwachilie, kimbia, kimbia haraka, kimbia, toa hizo nyungu, toa yeye picha yake kwa uchawi, toa picha hiyo kwa uchawi, toa hiyo picha hiyo kwa uchawi, toa hiyo picha hiyo kwa uchawi, toa hiyo picha hiyo kwa uchawi. Enda ufunguliwe, enda ufunguliwe, funguliwa, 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 funguliwa. In the mighty name of Jesus. Funguliwa, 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 funguliwa. Hiyo picha iko kwa uchawi, toka hiyo picha, anza kuondoa hiyo picha, toa na fungua hii passport, aniambie next month naenda, ninampandisha ndege, naanza kupandisha ndege, naanza kupandisha ndege, naanza kupandisha ndege, napandisha wewe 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 ndege, natoa ugonjwa kwao, natoa kila roho, natoa kila roho, natoa kila roho, natoa kila roho. Anza kutoa watu wamefungwa, fungua huyu kijana, fungua aenda safiri, fungua pande ndege, fungua pande ndege, fungua pande ndege, safiri. Fungua yeye na asafiri, fungua yeye na asafiri, fungua yeye na asafiri. Toa uchawi, toa uchawi, toa uchawi. Hakuna uchawi Israeli tena, hakuna uchawi Israeli. Nimefungua hii miguu ipande kwa ndege. Baba, nimeshika hii miguu kuanzia hapa, ninaweka moto kuanzia kwa hii miguu. Nakamata kila nguvu za giza, nyoka, majini, maroho za kuzimu, baharini, devil worshiper, waliokamata anga ya mtoto huyu, waliokamata anga yake, waliokamata anga yake, waliokamata anga yake, waliokamata anga yake. Come out! Come out! Come out! Hawatakutesa, uachiliwe, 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 uachiliwe. Anza kuachiliwa, naachia moto, naachia moto kwa miguu, naachilia moto, nyoka zikuje ziende. Kila nyoka ichikuje iende, kila nyoka ichikuje iende, nyoka iliyo tumbo zisikuje, kwa hiyo tumbo zisikuje, itoke kwa tumbo zisikuje, sizikunje haraka, sizikunje haraka. Anayeroga mtoto wa mtu, kama kuna mchawi alihusika ukuroga, boma yake ingie kwa mateso. Kama kuna familia ilihusika ukuroga, iliyohusika, usisafiri, usipande ndege, na mtolea machozi leo, in the mighty name of Jesus, come out. Lose every spirit of Satan, every demonic power, every demonic power. Ninakuja nikivunja kila nyungu, kimbia, kata kila shingo ya kiuchawi. Aliyekuroga mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi? Mko wangapi mnamroga? Mniambie mko wangapi? Mko wangapi? How many are you? Mko wangapi? Come out. Mko wangapi? Mko wangapi? Waachilie huyu mwanaume. Waachilie huyu mwanaume. Waachilie huyu mwanaume. Mwachilie mara ya kwanza. Mwachilie mbio, mwachilie mbio, mwachilie mbio, toka hizo zote. Toa hizo zote, toa hizo zote, toa hizo zote, toa hizo zote, toa hizo zote kutoka kifua, aenda apimwe medical iko sawa, aenda apimwe tumbo iko sawa, kila mahali akipimwa kuwe sawa. Hapa mlikataa tumbo, huyu si mwanamke, mwachilie hii tumbo aende awe sawa. Toa hizo zote, toa zote. 1 2 3. In Jesus name. Mtoto amka. Do you know why some men they fail? Wanaume na wanawake walio na ujinga hawajui kama shetani yupo. Shetani anapoamua kukamata akili, anakamata akili yako. Akishachukua akili, huyu ni mwanaume, mimi simjui. Yoyote amekuja kwa hii kanisa kusaidika na asaidike kwa jina la Yesu. I believe nilikuambia siku moja, huyu ndiye alikuwa pia Besigye atatoka kwa jela. Nilitabiri hapa. Ametoka ama hajatoka?
Toka. Ametoka.
How many were here when I was prophesying about the Dr. Besigye? I hope everyone was here.
I was prophesying about Dr. Besigye. And when Dr. Besigye came out from jail, he called me. Aliniambia nimekuona TikTok ukiniombea. Alikuwa huyu ni nani? Akaniuliza na huyu alikuwa ananijua ni nani? Nikamwambia is a Ugandan. This man, he came all the way from Uganda. And let you receive all the power you take and this pain in Uganda, you take to Kakande ministry. Wapelekee kwa jina la Yesu Kristo. That power I have, it is a created everywhere. Even if you hate me, it doesn't matter how you hate me. I'm not your brother, I'm not your sister. I cannot kukunyonya wewe. Wewe sio ng'ombe ni kunyonya. Mimi ukinichukia nichukie. Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. This is a passport. And this man is going to abroad. Na lazima ataenda kwa jina la Yesu. Hata kama watanisema mabaya, mimi nimetunziwa yangu yote. Kama ni kuneno nimesema. Mpaka nikaimba wimbo nikasema ni sawa, ni sawa. Mungu aenda akufungua. Ninaambiwa umeteseka sana kutafuta passport, usafiri kwenda ng'ambo, na ninasikia maugonjwa mingi kwa mwili. Kweli ama ni yangu?
Ni ukweli. Nasikianga kifua na mgongo hapa naumwa, lakini sasa inaenda ikirudi, ikipotea ikikuja, ikienda ikirudi.
Ninaomba leo nikufungue kwa jina la Yesu. Mahali popote unaugua, umechomeka, umeteseka, upone kwa jina la Yesu. Ninaambiwa nikuulize, mke yuko wapi?
Tuko na yeye ako kwa nyumba.
Naye pia ni shida mnapitia.
Ni za ukweli. Ni ukweli pasa. Hata yeye tunateseka sana. Ni ukweli kabisa.
Ni nani alikuonyesha hapa?
Nimekuja miaka 2 kama imepita hivi. Kwa hiyo naletwa na
Tena Damaris amefanya ukuje leo.
hapana.
Watu wa Mungu, wacha kuja kanisani nikikusaidia unaenda unanisahau. Tena rudingi tu nikuombee kila siku. Maana huyu Yesu aliniita, ana neema. Haleluya. Mimi sipendi na wanadamu. Hata wale nimeombea kwa hii madhabahu wananikataa. Piga Yesu makofi mazuri. Nataka atoe hii kwa mkono wangu. Ukitaka kujua mtu anafungwa, angalia vile mkono wake itatetemeka. Unaona kuitoa hapa kwa hii mkono yangu. Mkono wangu ni kama yako. Bali kuitoa hapa, utaona mkono wake ikitetemeka. Njoo simama hapo. Nyosha mkono kwa hii passport. Do you see? Haiwezi kushikika hapa, maana unarogwa. You cannot touch what I have in my hand because my hand, Mungu ashanibariki, akanipa neema, akanipa nguvu, Mungu akanichagua. Amen. Lakini wale wa shetani wako kwa dunia wanaonanga kana kwamba tuna nguvu za giza. Mimi nikibeba nguvu za giza, Mungu aniue. Mungu wangu anaponya, Mungu wangu anafungua, Mungu wangu anatoa watu kwa shida, Mungu wangu anawainua. Can you shout big amen? Nilipokuwa nikiamuka nikaja hapa, Roho wa Mungu aliniambia kwamba kila mmoja aliye kanisani ambebee kigingi ya kujenga nyumba ya Bwana. Kigingi ni nini? Unasema hii kigingi inajenga kanisa la Bwana. Unachukua kigingi ya kujenga nyumba ya Bwana na utaona ukiinuliwa. Keti baba, keti, keti. Mpe kiti ya mbele ya keti huyu. Mtoto toka hapo. Aketi hapo. Keti hapo. Tuketi kwa jina la Yesu. Tusome katika Biblia. Mahali Biblia inasema kwamba nimewafungua. Some 8 mstari wa kwanza. Kutoka 8 mstari wa kwanza. Kutoka 8 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayekupiga vita atapigwa. Amen. Yoyote anayekuinukia atapigwa tu. Haleluya. Wanaonipiga vita wacha nao. Wacha wanipige, wacha kunungunika ati nimepigwa vita. Wachungaji, hubiri neno, wacha kuhubiri fitina, wacha kuiga injili ya mtu mwingine, hubiri injili yako vile uliitwa. Biblia inasema kwamba jihadhari, siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, wengine mtaacha madhehebu zenu, Fuata manabii wa uongo. Unataka kuhubiri kama Geoffrey? Enda angalia wale wako kwa TikTok wengi wanahubiri kama mimi. Kwa nini? Wanajua nina power za kuponya. Wacha watafute tu TikTok, lakini wajue ya kwamba si vyema kuinuka na kudanganya watu ati Roho amekuonyesha. Kama Roho anakuonyesha, jipangwe, kichwa inakujiwa. Mimi nilipoanza kutabiri nilikujiwa kichwa. Nilipoendelea wakaniwekea maneno, nikatumiwa mteule. Sasa kabla akue mteule alikuwa The Rock, wakanitumia The Rock. The Rock akaja aniangamize. The Rock akija akageuzwa jina akaitwa mteule. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepanga kuja kuniua leo hii ndiye anahubiri kwa hii madhabahu, ambaye ni pastor wa vijana. Kama pastor wa vijana anahubiri leo, yoyote aliyekuroga atakuachilia na wewe hubiri injili ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Hata hao wanagawa kanisa, hawa wenye nahubiri na watengeneza na waombea mnapona, kumbe kuna wengine wanatumika na shetani, ndio wanawavunja moyo, ndio wanawavunja moyo, wavunjwe na wao wavunjwe. Praise the living God. Praise the living God. Na waombea vyema, mnabadilishiwa maisha, lakini kuna mtu hapa, yeye kazi yake anaharibu. Nikiwasaidia na wasaidia. Mmoja alisema kwa Facebook, na nirudie, alisema hivi, Pastor, unasaidia watu. Kwanza mimi uliniombea na nikafaulu maisha, Mungu ainuliwe. Lakini mshirika wa hiyo kanisa akaniambia mambo ya kunivunja moyo. Pastor, unasaidia sikatai, lakini walikuja TikTok wengine wanono wakaniambia, Apostle, mimi ni Andrew, nilikuja hapo ukanilisha, lakini nimenona utanijua. Nikasema kweli, mimi niliwaambia siku mtaona nimeanza kunona, mauti inaningojea na ni kama naenda kukufa. Mimi kunona hiyo naye tulishindana nayo. Kama ni kunona nilijaribu, kama ni dawa nilijaribu ya kunona, nikashindwa kukunywa dawa, nikafikiri ni kuzikurangi, nimekataa kunona. Nauliza Mungu, kwa nini mimi sinona? Mungu akaniambia huwezi nona na bibi anone. Hamwezi nona, maana lazima tuende marathon. Sema haleluya. Huwezi niambia ninone hapa na naona nikienda wapi? Siku utaona nimenona, nimewacha maombi. Siku utaona tu nimenona, maombi nimewacha. Unajua juzi mmenisaidia, maana si kuwa najua. Kumbe mlikuwa mnaninunulia kiatu na pea mchungaji wangu, kumbe mnakasirikanga. Sasa niliwacha sipeani, mniletee. Kwanza mtu aliniletea kiti akaniambia hii pastor hata peana. Naona ni kama nitapeana mtu very soon akalia hapa. Mtanifukuza hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa natoa kiatu napea mchungaji wangu, naona yake imeseeka, nampea asiniletee aibu kwa madhabahu. Badala mvae kabuti mpaka wakati wa jua, mimi natoa nampea viatu. Kumbe mimi sikuwa najua, kumbe mnakasirikanga, sikuwa najua. Naona raundi nimewacha, mtaniletea viatu sasa. Nimeacha basi. Na usiwahi jaribu kumpeleka kidole mchungaji aliyekupea nguo ama viatu, alikuwekanga mtego wa kifo wewe. Usijaribu na usijaribu kumuinukia mchungaji ashaitoa kiatu yake hivi akakupea ukavaa, alafu ndio unapiga vita. Sitainamia mwanaume, sitainamia mwanadamu. Huyo mwanadamu unasema utamuinamia, ashaikupea kiatu ukavaa, mukakunywa na yeye, alikuchoma na maji moto na ujui.
Amen.
Piga Yesu makofi. Lakini nisomee Kutoka 8. Inasema nini?
Kutoka 8:9 inasema, Musa akamwambia Farao,
Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze
haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili.
juu yangu katika jambo hili.
Sema ni lini unapotaka nikuombee.
Mimi nikiwasomea Biblia nawasomea vizuri, lakini mimi nitakuja kuacha kusomea.
Samahani.
Sasa utawachia hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu viwili nataka niwaambie. Yesu akitaka kukubariki, anakubariki vyema vizuri kabisa. Mwanadamu akiamua kuharibu, anaharibu akijua utaisha. Mimi kama ni jina nimeharibiwa kataisha kwa mtu.
Juzi walikuwa wameona sasa siishangi, wakakujia kuiba mixer yangu. Sasa wakakujia mixer wakaiba. Hii tunapewa na madaika na tunawekewa malimiti. Ati mmaliza haraka mtupee vyombo zetu. Na nikiangalia hizo mambo zote mpaka nauliza Mungu, why then? Mimi napeanga mtu mpaka kitu yangu na sahau. Mimi hata nikupea microphone na sahau wingi, nakupea simu yangu na sahau, sina haja. Lakini nyinyi, Mungu anakuanga ndani yenu. Yaani unachukua mpaka kitu ya kanisa unaiba kwa madhabahu. Yaani mtu anaiba mpaka kwa madhabahu. Mungu atatuma mtu mwenye atakuja anunue hiyo mixer bila mimi kuchanga, na itanunuliwa na bila mimi kuchanga. Hiyo mixer itanunuliwa. Ni watu wengi wamejua tuliibiwa. Najua walikuwa nafikiri kiibiwa tutanyamaza. Nani anyamaze? Mwingine aliniambia sasa umekuja kutangaza Facebook. Waliiba mixer. Waliiba mixer, keyboard wakabeba. Sasa wamesikia tulisema yoyote anayeiba kanisani, Mungu mkatakate mapua ndio tujue ni huyo. Mtapigwa vijiko za mjengo. Wezi wa raundi, mimi naona mnatandikwa na vijiko. Simwache kuiba. Kutoka 7:1. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa maombi.
Kutoka 7:1 inasema, Bwana akamwambia
Bwana akamwambia,
Musa, angalia,
Bwana akamwambia Musa, angalia.
nimekufanya wewe kuwa kama Mungu wa Farao.
Sasa sikia, Mungu amemfanya Musa kuwa kama Mungu wa Farao.
Wa Farao.
Mungu amenifanya kuwa Mungu wa Njenga na amuoni. Niliwatabiria mpaka nikawaambia kiongozi ni fulani na atawafanyia kazi. Lakini kwa sababu mnamdharau, hata akifanya mtasema hajafanya. Kwa sababu mnataka waletee pesa kwa matanga, kwa matanga ndio mnataka mletewe pesa. Mimi kuna siku nimemuita tukiwa na matanga ya mwalimu huko. Kimonda alikuja hapa. Juzi Kimonda amelala kwa barabara, amelala Kasarani. Akang'ang'ana mpaka akampata Sakaja. Saa 11 Kimonda alikuwa Kasarani. Hata hakuna mwenye alilete Sakaja hapa. Alilala hapo Kasarani, akakaa Kasarani, akawaletea Sakaja hapa. Na mnapiga Kimondo, ni vile hamumpendi. Mlikuwa mnampenda mkimpea kura mkafikiri hata mtaenda kulala kwake. Sasa ndio maana mnakasirika. Angalia sasa nyinyi. Hata mnaonanga vile amepigana aka barabara kama kakwenda mpaka kwa Pastor Beatrice huko. Amewekea mpaka karami, mkakaa kwa City Hall. Mko City Hall siku hizi kidogo. Na ni Kimondo ni amepigana, mmefikishwa. Bado mnamkataa. Hata sio yeye, wanataka ili mumharibie jina mkale kengine kachaguliwe. Na Njenga imeisha. Hata ukichaguliwa MCA wa Njenga, unafanya kazi wapi? Ni industry gani uko hapo unaandika mtu? Si Njenga ni hapa. Mtu mmoja anaongea Njenga, si anaenda hivi anaishia hapa juu mwili mweusi na hivi tu. Si anaishia hapa katikati. Ni industry gani iko Mukuru kwa Njenga mnapeana? Hata kama MCA wa Njenga hapa atapewa pesa, hakuna industry. Kuna kampuni hapa Njenga. Kuna kampuni hapa Njenga. Si hakuna kampuni Njenga. Lakini huyu jamaa anajaribu. Maana hapa hakuna kampuni atawaandika. Njenga kuna kampuni utaandikwa? Ama ni Sofco? Ingia Sofco ndio muibiwe mzuri. Piga magoti muombe Bwana. Ita Yesu. Mimi nilitumwa na Mungu niwape unabii. Na unabii wangu nawapeanga mnapinga. Nimekuambia nimeona Kenya yenu mkiwa kwa shida, chama zikipigana, chama zikiulizana maswali, nani atakuwa mkubwa wa ODM? Nani atakuwa wa Jubilee? Nani atasimama rais wa ODM na Jubilee? Ni nani? Wanashindwa, ni nani tunapea? Ni Matiang'i? Ni Sifuna? Ni nani? Bwana apewe sifa. Si wakatasi na sisemi nani president, lakini I'm telling you, wakijipanga waseme ni Sifuna ndiye atakuwa president, ni Matiang'i ama ni Kalonzo. Bwana apewe sifa. Lakini nawaambia dawa, kama mnataka dawa peke yake, na nawaambia ukweli, dawa peke yake. I'm not teaching about politics, I'm teaching about leaders. Sijafundisha mambo na politics hapa, ninafundisha mambo na leaders. President of Kenya is a leader.
Governor is a leader. Politician wakati wana campaign. Ninarudia tena, usiniambie nahubiri atitoa siasa kwa kanisa. This is not about politics, this is about leaders. Mungu akamwambia Samueli, enda kwa Yese unichagulie ufalme. Si Mungu alituma Samueli? Si leo Mungu amenituma Geoffrey, basi nikawaambie ni nani rais wa Kenya achaguliwe na atawasaidia ama atafanya nini? Bwana asifiwe. Mungu amenituma leo nije nikwambie ukweli, rais wa Kenya wakielewana, wakisimama waseme ni Matiang'i, ndio dawa ya Ruto peke yake. Hata mseme Sifuna, dawa ya nani nani? Na nikakwambia niliona Kenya imekuwa na president mzuri sana, na baada ya miaka kidogo ninawaambia Ndindi Nyoro atakuja kuwa president wa Kenya. After Matiang'i 2032 ziishe, Ndindi Nyoro atakuja kusimama president na atapita hivi asubuhi saa 4, Ndindi Nyoro ni president. Hata tena kiti tarudi uje huko mlimani, sijui mnaita aje. Lakini mtu mwenye hatawahi kuwa rais, hata kurokota ya makaratasi ya rais, Gachagua yeye apige kelele kama mama alitoa mimba, atamaliza ataenda nyumbani. Yeye hata apige, mimi nakwambia kama prophet wakikujia kichwa wakujia basi. But I'm telling you the truth. Nimetumwa na nimekuletea. Na sihubiri mtu mmoja, nahubiria watu wote. Hizi ni kamera ziko hapa na zote, wale wengine watasikia. Mwingine aliniambia kutoka Nyamira County. Aliniambia, this pastor is a scam, I don't believe in him. You don't believe in me. I don't believe even you. I don't believe you. You want to be a governor in Nyamira. I don't believe in you. You want to be a governor. Walimba Nyamira kwetu walimba, lakini nakwambia leo siasa, mimi sijakuja kuhubiri siasa hapa, nimekuja kuhubiri Yesu. Amen. Si nilisikia huko Nyamira walikuwa wanaimba vituko. Umusachanya mbati, musachanya mbati. Si walikuwa wanaimba? Si walikuwa wanaimba hivyo? Si mimi nilienda nikasikia vile umusachanya mbati, umusachanya mbati. Leo sasa wamebadilika, Matiang'i tuoma. Leo hii nasikia vile mnatuoma. Praise the living God. Hallelujah. Sasa wanaimba, si ni watu kama sisi? Ama mimi juu ni pastor sitaongea hivi unaimbanga huko. Wachana kututoa makosa. Toa mama yako alikataa ukuzaa, ukapata D, ukaenda Amerika na D, na ulinunua green card. Ukauziwa shamba na mama yako na hujanunua hiyo shamba mpaka wa leo. Ukaenda Amerika na ulienda na green card. Na aliuza shamba na hajapata. Alipofika Amerika, kazi anafanya Amerika ni kukamua ng'ombe. Na anatulingia online hapo. Waambie ndawakujia this time round. Ule msichana umanyi wa kutoka nyumbani who is a senator in US. Sijui, I don't know, Minnesota, Dakota, Texas. Unajua Nyamira tumesoma lakini hatuonekanangi. Tumesoma lakini hatuonekanangi, tunakaa hivi. Kama mimi Geoffrey nimesoma, wewe umesoma, Madam Beatrice amesoma, lakini hatuona. Sisi wote tulikuwa tunasoma tufanye kazi nzuri, lakini mimi nashangaa niko pastor. Sasa ndio unaonanga wajinga tunaimba hapa. Matiang'i tuoma, tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma. Tuoma, tuoma Ruto, tuoma. Munaweza imba nyimbo, muimbe, muimbe, lakini muweke Yesu ndani yao. Amen. Wekeni Yesu. Wewe kutuoma hatuna shida, lakini weka Yesu. Muite Yesu. Yesu akae katikati yenu. Sema amen. Vile nimeombea huyu jamaa amefunguliwa, kesho aende Amerika. Akiwa Amerika anaanza kunitusi kutoka Amerika. There is some people I respect. Wanaongea siasa. Kuna jamaa anamuonanga TikTok anaitwanga Umbogo. Kuna mwingine anaitwanga Mastermind. I love them. Lakini hata hawanijui, but I follow them. Na kaanga pale VIP na waangalia vizuri. Na mimi hakuna, mimi hata hizi hakuna kitu TikTok siangalii. Hakuna, na usiniambie nisiangalie. Mimi sina curtain. Na macho yangu haina curtain na haina pasia. Naangalia waendelee wamalize. Alafu kesho wanitusi. Ile kitu siwezi entertain ati chai ya TikTok. Hiyo ni ufala. Hiyo ni mapepo. Tafuta Yesu. Mimi heri niweke Yesu wa TikTok kuliko vituko zingine. Weka Yesu kwa TikTok na muende mbali kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Yesu alikuja akiponya, walimuongea mabaya. Yesu alikuja akifufua, wakamuongea mabaya.
Yesu alikuja hali wakamsema huyu mtu sasa huyu naye Yesu alikuja akikula chakula wakamuita Pilato. Yohana alikuja akuli wakamuita huyu naye anajifunga kila siku, ni nini inamsumbua? Sasa angalia mtumishi wa Mungu Evangelist Ezekiel amekuja akifunga akiomba kila siku kila siku, mnamtusi. Angalia injili ya Kenya, msipoangalia sasa mahali tunaelekea ni kama injili inaenda kuisha. Mahali tumeelekea kama kila mtu ukienda TikTok ni prophet, prophet, TikTok yote ni prophet. Hakuna pastor TikTok sahi. Kila mtu kwa TikTok unaona wamekopi maunabii. Mliona mwingine amechukua kitambaa. Eric, shika sigara. Ninaona kweli nyumbani. Ninaona. Wewe kama unaona ngojea kichwa inakujiwa. Watakujia kichwa, wako hapa tu. Waendelea kuona kichwa yangu. Walikuja wakaniambia tunataka hiyo kichwa, nikamwambia nimefanya nini? Tunataka hiyo kichwa. Nikamwambia sawa, kateni basi. Wakaniwekelea bunduki hapo. Kaniambia niambie mama yangu, nimwandikie barua nimwambie masiku yangu imeisha ya kukaa duniani. Sasa ile kabla niandikie mama wakakoka bunduki, wakasema nimewasumbua waniua haraka. Kwenda kuniua risasi ikaanguka chini, bunduki ikapiga moshi. Wakasema mimi ni ghost. Yaani ukiwa na Yesu risasi huwezi toka. Naye nilikuwa najua itatoka na nilikuwa nangoja itoke. Lakini wakapiga tu ikatoa moshi zikaanguka hapo chini. Kesho yake nikarokota marisasi nikapeleka. Hata sikupelekea polisi, niliweka ikakuwa kama maridadi kwa ofisi. Praise the living God. Anayepanga ukuu atakufa mbele yako. Anayepanga kuangamiza atakufa mbele yako. Amen. Pray for the government of Kenya. Ninaona jeneza zikitembea, jeneza kama tatu, jeneza mbaya sana, jeneza za viongozi, jeneza za viongozi, jeneza, jeneza. Mliambiwa juzi hapa pastor mkubwa atakufa mkalia. Mliona kavuli? Si mliona Kalilala? Si mliona ule ni bishop, ni archbishop kana bishop. Mlimuona huyo? Ule mpasta mkubwa alikuwa ameiaga dunia. Na mtumishi wa Mungu alisema, wengine wakafikiri ni wao, wakaanza kupiga Ezekiel vita. Ati alisema, mliona ule niliona hata amepostiwa na Baba Tomaso. Hata Baba Tomaso alimposti. Mimi ndio sikuposti maana mimi ufala niliwacha. Sasa nahubiri Yesu. Hata walitoka hapo wakagawa kanisa. Sihubiringi hao sasa siku hizi. Na ubiringi wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hizo ni vitu zingine unaona wewe mwenyewe. Ni ile hao ndio watu ninawasaidia, wanapita kando, wanawaambia mambo mabaya ya kumvunja moyo hata ambako unawacha kanisa. Watu wengi wameacha kanisa kwa sababu ya umbea ya wale wengine. Can you show big amen? If I was here to prophesy this man, nilikuwa naambia huyu, I want to make Besigye to come out from jail. Can you show big amen? Nilikwambia ngaje? Ukikumbuka vizuri, nilikwambia aje?
Wewe alisema Besigye tatoka kabla yeye kulipa kila kitu yote. Yeye alisema Besigye tatoka kabla yeye kulipa kila kitu yote.
Ongea kwa Kiingereza, Kiswahili inakuwa ngumu kwako hapa.
You said Besigye will come out without pay anything.
Now, Besigye is out. Besigye is out. How can I prophesy all the way from Kenya? A very kamtu kadogo kama nabii, kamtoto kama haka kanatabiri Besigye, kamtoto. Na sipendi mimi. That is why I went to Ezekiel's church. Nilienda kwa Ezekiel, nilitumwa nikiwa hapa kanisani. Nikaambiwa enda mpaka kwa Ezekiel Mombasa. Nikaingia gari, nikaenda, nikaacha gari hapa. Nikaenda mpaka kwa Ezekiel Mombasa. Mwingine akaniuliza mbona hukuenda na gari yako? I don't want kwenda kujionyesha. Nikafika Mombasa, nikalala Bombolulu. Nikatoka Bombolulu, nikaenda Tononoka hapo. Nikatoka. Nikapanda asubuhi ingine, nikaenda mpaka Mavueni. Nikifika Mavueni mwendo wa saa 4, nikaingia kanisani kwa Ezekiel. Nilifika mwendo wa saa 5 saa 6. Nikaketi kwenye kanisa kwa Ezekiel. Na mimi nimeketi kama fala. Sasa nikaenda nikakaa kwa kanisa pale viti vya nyuma. Najua huwezi peleka kimbelembele mahali hujulikani. Nikakaa pale nyuma. Nikakaa, nikasikia sauti niliyokuwa nimeambiwa nikiwa hapa.
Nikasikia mchawi anakuja kwa Ezekiel, anataka kuja kumjaribu, na mimi ndiye nimekaa. Sasa unajua mimi naonanga na mimi Mungu alinibariki. Nikikaa hivi nikaona kanabebea. Sasa mimi unajua nilikuwa nashikanga nikiwa hapa ndani. Nakaa hapo kwa mtumishi wa Mungu Evangelist Ezekiel ndani ya church. Ndani ya church. Kakaa, roho inaniambia ndi yako kanakuja. Kamchawi kakatoka Kilifi. Kanakuja kuroga kwa Ezekiel. Kalikwama hapa kwa anga, hapa tu kwa anga kalikwama. Nikiwa hapa tu. Na hata ajui nilienda kufanya. Wengine mkienda makanisani, niliota usiku nililetea wewe Ezekiel. Nani akakutuma? Usiwahi ambia mtu maono yako. Hata ukiniambia mimi nitakasirika tu. Hata uniambie uliniona kwa ndoto, tulikuwa tunakaa kwa kichaka tunatembea. Ukiniambia nitakasirika tu. Maana sisi hatunanga njia ingine. Ukituambia tunakasirika. Kwa hivyo weka unabii wako, fanya vile Mungu amekutuma, maliza. Ukimaliza utukufu kwa Mungu. Wewe unataka useme nimekutumwa hapa kwako. Mwingine alienda akasema niliuza kila kitu nikuje hapa. Mungu anaweza kukufanya maskini. Sikia, Mungu akamwambia Ezekieli, ninaua bibi yako na usilie. Mungu alimwambia Ezekieli, naongea uongo? Mungu alimwambia Ezekieli, ninaenda kuua mke wako na usilie na wala usiomboleze. Wewe unaweza ambiwa mambo kama mambo ya Mungu ni mingi. Mungu alimwambia Ezekieli vizuri, namuua mke wako na usilie na usiomboleze. Na kama ni wewe ungefanya nini? Kama Mungu alimwambia mtumishi wake Ezekieli, wewe ni nani? Mungu anaweza kuja kuambia leo ninaua mke wako na usilie na wala usiomboleze. Na usilie na wala usiomboleze. Na akamwambia umesikia? Na inauma. Na inauma. Na Mungu ameshamwambia Ezekieli, naua mke wako na usilie na wala usiomboleze. Mungu anaweza amua usiwe na chochote, ufilisike, ili umtafute vizuri. Can you show big amen? Kuna watu Mungu ataondoa kwenye madhabahu, awaondoe unungunike. Kuna watu Mungu anaondoa kwenye nafsi yako ili akubariki. Wacha kushinda ukisema pastor, sijui mume wangu akakufa akaniacha. Kuna kenye kilifanya kwanza aende basi akuacha aone kama wewe utaweza. Maana mume wako akiwa ulikuwa unaona ni kama unafanya kila kitu. Saa hii angalia tangu aende. Kuna mahali umebaki na nafasi kubwa, lakini kuna siku ulimwambia hata ukufa hakuna kazi unanisaidia hapo. Sasa angalia amekufa basi. Angalia sasa. Angalia vile nafasi ni kubwa. Kitanda unalala unajaribu kunyorosha miguu mpaka unasema haki sasa mimi sasa nalala mpaka unaita mtoto nyamo itakuja ulale na mimi. Mpaka unashindwa. Sasa ile alikuwa anakusaidia joto baada hiyo nyingine. Wanapewa sifa. Lakini hukuona maana yake, ulikuwa unaona ni kama ananuka makwapa. Sema haleluya. Kuna mahali huyo mume wako ako na maana. Kuna mahali huyo mke wako ako na maana. Saa ingine hata kama huyo mke wako hana maana, kuna mahali ako na maana. Hata kama unanuka makwapa. Unajua kuna wanawake wengine mlirogwa hata mumeolewa lakini umerogwa. Hata ukioga mara tatu kwa siku unanuka tu jintikitiki. Yaani makwapa. Hata uoge tu lazima unuke. Mpaka hata bwana wako amekuzoea harufu inanuka kama viazi zimewekwa kwa sijawekwa mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka bibi yako, bwana yako amekuzoea, bibi yako amekuzoea, unanukanga tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mko very lucky. Nyinyi hamjapata maisha bwana. Wewe hujawahi ishi nyumba moja na mtu anauza samaki. Unasema kweli samaki ni mzuri, lakini unajua mtu anauza samaki hata umtafutange. Yeye ako na perfume original. Hata akikuwa pale chini unajua ameshakuja. Maana harufu ya samaki imeanza kunuka. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Mtu wa kuuza perfume na samaki wanafanana. Maana kabla akuje lazima perfume ianze kunuka. Sema haleluya. Na hakuna mtu ako na pesa kama mtu wa samaki. Hakuna mtu anapatanga pesa kama, maana yeye samaki moja anapata faida 30 bob. Lakini wewe unang'ang'ana na kuuza biscuit box mzima. Box mzima kuisha ni 5 bob. Box mzima hiyo biscuit unaonanga zimekaa box kwa duka. Mungu mmoja anawaambia leo, mtu anayeuza duka ni mtu maskini wa mwisho, lakini hamjuangi. Maana hakuna faida. Sabuni asipokata vizuri anauza hasara kabisa. Sabuni asipoikata vizuri, ati sabuni umecholewa hapo mahali unakata ndio 10 10, sijui sabuni ni pesa siana.
Sabuni mti ni 45. I left sabuni ikiuzwa 45 mti. For saini pesa ngapi? I'm never going to duka kununua sabuni. Sijui hata. Sabuni pesa ngapi? Sabuni. Sabuni 200. Eh? We, mama, mnasema ukweli? Sabuni si mti ilikuwa juzi 45 shillings. Nilinunua siku moja hii sabuni inaitwa Kibuyu 45. I left, mimi niliacha kununua sukari. Sukari hii sukari 1 kg hii ya Mumias nilikuwa nanunua 55 shillings. Na hiyo ndio siku nilinunua, sijui nikanunua na mpaka wala sijainunua sukari. Mimi hata sijui sukari kama inanunuliwa ama inunuliwi. Mimi naachanga pesa. Na ukitaka kuwa mwanaume mzuri, wacha kuenda na bibi yako supermarket. Unajua ukienda na bibi supermarket unasafirisika hapo ndani. Anachagua mpaka Colgate ine ine. Anachagua mpaka mafuta imeandikwa Fair and Lovely. Na anachukua ile troli ya kuendesha. Ukitaka uheshimiane na your wife, mupe 2000 and shopping. Hapo mwanamke uende na supermarket, ufanye shopping ya 10,000, aridhikangi, lakini ukimpea 2,000 anaridhika. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Anajua kumanage. Lakini ati wewe uende uingie supermarket na bibi yako, wewe ni bwana, hata ununue 100,000 aridhiki. Lakini ukimpea elfu hiyo 10 hivi na umwambie na shopping, anaweza enda akiringa kwa wanawake hapo mbele. Mwanamke ni kama mtoto. Anaendanga saa hiyo sasa atavaa nguo smart kwa supermarket, ni kama yeye peke yake. Anasemanga mzee wangu anafanyanga airport, yeye ndiye anabebanga maua. Bwana Yesu apewe sifa. Wanawake, Mungu awasaidie tu. Mwanamke mmoja alikuwa anakaa nyumba ya 2 bedroom. Mwanamke huyo akiishi nyumba ya 2 bedroom na bwana yake. Sasa bwana yake akifanya kazi akapata nyumba 2 bedroom Tasia, karibu kwa ndege huko Nyayo Estate. Anakaa 2 bedroom. Mama ya kijana anaishi Mukuru kwa Njenga, single na ni kwa mabati. Hata mwanaume uko na akili kweli? Mama yako anakaa single kwa mabati, wewe unakaa Nyayo Estate nyumba ya 2 bedroom, yani unakaa na uko comfortable. Lakini wewe siku moja yule mama na ule jamaa akafutwa kazi, kazi ikaisha tu. Hizi za maua mnasikianga za airport, kazi ikasimama, nyumba haikulipwa. Mungu akamwambia kama ulipi nyumba, nyumba yako utatoka. Jamaa akatoka nje, akatolewa nje na ule mwanamke, na nyumba ni 2 bedroom. Sasa jamaa alikuwa analipa, akamfukuza. Kijana akakuja kwa mama yake single ya Njenga, wakalala na mama yake. Mama yake wanalala kwa kiti, jamaa analala kwa kiti, ni mtu wa 2 bedroom. Jamaa analala kwa kiti, mama kwa kitanda. Mama bwana yake alikuwa amekufa, baba ya kijana alikuwa amekufa. Nakumbuka mahali jamaa alikuwa anaishi, amefukuzwa na bibi. Jamaa akakaa hapa mwezi kaisha, hakuna kazi, amedhoofika, akaja hapa maombi. Nikamuombea hapa. Na kuambia true story leo, na ndio ujue Geoffrey nimetoka mbali. Wakati yule mama alikuwa anaishi hapa Njenga, ni story ya Njenga na kuambia na Nyayo Estate. Jamaa alikuwa anatoka Nyayo Estate, kazi ya jamaa ikaisha, bibi akabaki kazini, akawa analipa nyumba Nyayo Estate miezi miwili peke yake. Bibi alimwambia nje ni out. Naye jamaa akatoka akakuja kwa mama yake Njenga hapo, wakaanza kuishi kwa mabati. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wakakuja maombi huko chini, nikaanza kuwaombea. Bahati mzuri Mungu akaniambia, chukua huyu jamaa, enda na yeye mpaka Nyayo Estate, uongeleshe bibi, angalau jamaa arudi kwa nyumba aoge. Mimi niliyoiona kituko sijaiona, lakini Mungu anisaidie. Nikapeleka jamaa mpaka Nyayo. Bibi akatuona kwa umbali, akaniona, akaniambia, umetoa hiyo kapasta wapi hata akajui kuoga? Hata huyo pasta hana nguo, kwani huyo ni pasta umeleta hapa? Si huyo ni yule ananyang'anya watu Njenga. Nikasimama nikalia machozi. Akachukua bagi badala arushie yule jamaa, akarusha akanigonga hapa, ikaniangusha. Nikaamka, nikachukua bagi.
Nikasikia machozi inanitoka kwa macho. Mimi nimedharauliwa na wale nimeombea. Msichana alikuwa anakuja na muombea kona raha. Siku Bwana alishiwa kazi alisema, wewe ndio ulikula pesa za bwana yangu. Nikasema sasa hata hakunipea hata shilingi. Huyu naye Mungu halali na akai jehanamu, anakaanga huko mahali kuzuri kila saa. Jamaa tukakuja akabeba kabagi, amefukuzwa akarudi kwa mama yake Njenga. Jamaa nikamuombea wiki ya kwanza, wiki ya pili. Mungu naye akai. Saa ile madamu alitufukuza, nikasema sawa tu. Jamaa baada ya miezi miwili, mwezi wa kwanza wa pili, akaitiwa contract ya 2.4 million. Kuitiwa contract, yani jamaa akasahau. Tena akaenda kuchukua ule mama alimfukuza kwa nyumba. Tena wakakutania airport. Mimi naingia airport nakuta ule mama wakashikana na ule jamaa tena. Nilisikia ni kama nimeona star star star. Usiwahi kama ule mama ule alimtupia nguo, ndio nilipata naye hapa. Ndio amevaa tu. Akasema kumbe wanawake mnaonanga pesa mnarudi na mlitusi. Kukua airport niliogopa mpaka leo hii siwezi kuongea mambo ya nyumba moja, watu mliolala kwa blanketi moja hata mniue, siwezi kuwaongelesha mimi. Kama yule alinigeuka na vile nilifika airport, jamaa kuniona, maana aliniita na bibi nikamuona, bibi aliniangalia hivi akanisalimia akipiga magoti. Jamaa akaniambia msamee tu. Nikamwambia mimi kumsamea nilimsamea, lakini alifanya mbaya. Nikitoka pale mmemaliza. Kumbe madam vile alikuwa amenifanyia, Mungu si mjinga. Madam akagonjeka Kenyatta. Kenyatta sasa apenduki, ageuki, asimami, ako Kenyatta hapo. Naye Mungu ni nani? Roho akaniambia tena, Geoffrey, tena toka hapo enda mpaka Kenyatta uombe ule mama tena. Yaani Mungu naye ako na akanipea majaribu tena. Nenda kuombea shetani tena. Tena ndio huyo mimi kwa barabara. Tena hawajanilipia hata fare, nikaenda tena mpaka Kenyatta nikapata mama amekonda. Mama akaniambia, Apostle, najua nilikukosea. Nikamuuliza, ulinipiga bagi bure? Hata kuna alama, kuna karama kako hapa, maana damu ilitoka. Kuna karama hapa. Juu ile bagi ilikuja ile simu ikanigonga hapa. Kuna alama inakuanga somewhere hapa. Yaani nikashikilia hivi juu niko na damu, nikashikilia hivi na nimepigwa na mwanamke. Juu alitoa bagi ya ule mwanaume, aliirua mwana ekereche kiganda kuchiali ona kukwera kuchia ndo mupasto iyo ngalichara. Sasa nani mkisitu alimwambia vizuri, ana na hiyo setani yako huko mkuvie na huko. Jamaa sasa nikambebea bagi, nikamwambia chukua bagi yako, akachukua bagi, tukaanza kwenda. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Hatuna pesa ya pikipiki, tukakuja. Tukafika hapa Njenga. Akalala kwa church siku mbili. Siku ya tatu akaenda kwa mama yake pia. Huyu Mungu halali. Ule mwanamke mpaka leo hii bagi alinipiga ni siku moja, mpaka leo hii hajawahi pona, mpaka leo hii hajawahi pona, hajawahi pona. Na wanakaa hapo Nyayo, mzee ako kazi saa hii, ni tajiri, ako na gari mbili saa hii ninapoongea, gari mbili. Usiwahi mpeleka mtumishi wa Mungu kidole. Mtumishi wa Mungu ni kioo ya Mungu. Mtumishi wa Mungu ni macho ya Mungu. Hata kama nitakuwa mwenye dhambi, wachana mimi. Hata kama umeona nimeanguka, kama umeona nimeanguka sawa, wachana mimi. Nimekuambia vizuri, a good example. Musa alikuwa anatumika na Mungu. Miriamu na Haruni wakaona Musa anatenda dhambi. Wakasema na Musa malaya, mbona Musa anatumika tena? Ndio Mungu akawaita nje ya hema. Hapo ndio Mungu alimtia Miriamu leprosy. Haruni akasema akisiumuponye, akamwambia usicheze na mtu wangu. Nabii wangu nilimpea unabii, si wewe. Kuanzia leo nawafungua macho. Niliombea Doris. Ule mtoto nambariki mpaka nitoke hii dunia. Doris namuombea, maana yule mtoto walinunua speaker nilipeleka Mokomoni wakiwa na Joji. Na wabariki mpaka Yesu arudi. Joji si wabaya, Doris si wabaya. Ni watu walirudi nyuma wakawaambia umbea, mambo ya kuwavunja moyo. Nami nawabariki wale watoto na familia yao kwa jina la Yesu. Baba Samu wote nawabariki. Hata wale wote walitoka hapa nyuma kina Jobu hawa, mimi nawabariki tu.
Lakini mwenye alivunja kanisa na akaigawa, yeye Mungu wangu nikiomba tu umsamehe, na ukiona alifanya mbaya, Mungu fanya kama wewe, si mimi hapo. Mimi hapo si yuko, lakini mimi nilishamsamea. Mimi sina shida. Kazi ya Mungu ni mingi, watenda kazi ndio hawa. Si ujipigie makofi lakini. Naomba Mungu awabariki. Mungu awatende mema. Nafikiri nimekupea kitu kinakusaidia. Pastor alihubiri vizuri, nami nimekuletea injili vizuri. Can you show me amen? Can you show me amen? Can you show me amen? Sio watu wote wanakuja kanisani wameokoka, wengine wamekuja mission. Sio wote wamekaa kanisani wanaenda mbinguni, wengine wako hapa mission, wachukue maneno waende nje waharibu madhabahu haya. Kabla waharibu hii, naye Mungu awaharibu. Pastor amehubiri vizuri akasema wanaoharibu waharibiwe, na akafundisha vizuri. Kama ulikuwa na masikio na ungesikia. Nikodemo akaja mapema akamuuliza, nitafanyaje nizaliwe mara ya pili na mimi ni mzee? Akamwambia utazaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Haleluya. Yoyote anakufungua leo, funguka macho ya kiroho, safiri kwa neema ya Bwana. Piga Yesu lakini makofi. Basi alikuwa anahubiri. Mimi kabla nitoke hapa nilikuwa naona ninadai mtu kanisani. Nikasema Roho ameniambia kwa sababu niwekee 300. Na nikamaliza hivyo. Na mpaka kumbe ilikuwa nipewe ile ujumbe ya huyu. Sasa Mungu ameniambia kwa sababu huyu hata sikujua kama umemleta huyu. Mungu alisema ile sadaka 300 maana huyu hakuwa na sadaka. Wewe ulikuwa na sadaka? Eh? Hata shilingi moja. Umekuja bila ti. Sasa yule amekulipia deni. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani Mungu aliniambia kupitia ile 300 ya ule inafungulia huyu milango anasafiri kwa jina la Yesu. Never mind. God give me the spirit. Unashangaa. Mliona kale kama mtoto alikuwa hapa kalikuwa kama mchawi. Nilikuwa nakaongelea jana. Alikuwa anakimbia usiku anabeba nguo za wanawake usiku anaenda kuroga. Jana nilimwambia huko akashtuka, sijasahau. Mchawi ni mchawi, siwezi sahau. Nakueleza. Hapa wachawi mnashiriki hapa. Hapa mimi hapa naomba ukufe. Wewe kama utaleta mama yako kutoka ushawati nimuombee ni mchawi, nitakudanganya na muombea kumbe naua. Nasikia wala watoto wa Irene wako hapa. Ninasikia nyumbani walipeleka muombaji. Enda muambie hivi, hakuna muombaji alipelekwa nyumbani, yule ni mganga. Anawadanganya alikuwa anachimba huko, alikuwa mganga huyo. Mutapepetwa kama ngano. Na nimeambia hata Irene, nitamwambia hata Catherine. Enda waambie Catherine anione kabla saa 12. Na nimeongea nyinyi wote mkisikia. Hakuna pastor alipelekwa nyumbani. Ule alikuwa na waliona 3,000 ni mingi, wapeleke mwingine huko. Enda mwambie mimi nimesema leo kama nabii, nazungumza kama prophet. Kama prophet. Na mimi siongei kama evangelist, naongea kama mwenye anaua mchawi. Si yule alikufa? Si yule mama alikuwa analetwa hapa maiti? Si niligonga hivi mchawi akakufa nyumbani, na nilienda nikawaambia nakaua leo. Najua walifikiri nimeenda tu. Nikaingia. Nikamwambia ninakaweka kama kaburini. Yoyote anayekuroga, yeyote anaroga watoto, yeyote anaroga nyinyi, injili ya kweli lazima wachawi wasafiri. Usiniletee wimbo hapa ya kuombea adui. Ukimwombea akiendelea kunona anaendelea dumba, naenda Tarakia. Sasa tatagonga Tanzania alete ingine. Mchawi afe ubarikiwe. Mchawi wako afe ubarikiwe. Wakati adui alikufa nilibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza hivi nimeambiwa mtu achukue tu sadaka. Na nasikia kuna mwingine anadaiwa 1000. Nasikia mwingine anadaiwa. Mungu na maneno leo. Hii nyumba iko na maneno leo. Na mwingine anadaiwa 700. Nani anadaiwa 700 na ako na hiyo bahasha? Piga magoti hapo. Huyu anadaiwa 700 na ako na hiyo bahasha. Piga magoti hapo chini. Sasa sijui kama inafungua watoto ama ni nani. Nasikia umtolee Mungu. Njoo upige magoti hapo.
Na yule ambaye anatazama unasikia unataka kumtolea Mungu sadaka, pia mtolee sadaka. Mwenye anasema apostle nataka kutoa leo sadaka ya 1000 kwa hii madhabahu. Wacha nije. Hiyo sadaka inifungulie biashara yangu na kazi yangu. Ulipe mshahara, njoo upige magoti na hiyo bahasha yako. Kama ni 700 njoo uchukue bahasha yako. Njoo tu. Usiogope. Chukua tu your time. Leta. Kuna wale wanatoanga, kuna wale wanakuanga wivu inawasumbua. Hey, wachungaji wanaitishanga pesa. Leteni basi. Sadaka hatufungi kamba iende mbinguni. Anza kuomba, ambia Mungu kile unahitaji kwa mtoto, kwa maisha yako na mambo ikuwe salama. Unajua utakuja kupata umebarikiwa mpaka mzee astuke, kwani wewe ulipitianga wapi? Kwa sababu yeye hajui kile tunafanya. Bwana apewe sifa. Naambiwa mtu achukue 700 ama achukue 1000. Hiyo ni deni ya Mungu. Kama ule vile amelipa deni nyingine hajui ni ya nini. Sasa lipa ya mtoto wako na ulipe yako. Kwanza sana sana wewe utafute 700 ya ndoa. Ndio huyo mwanamke akukubali kabisa. Akuwe mzuri. Akuwe mzuri. Wewe fikirianga waliokufunga wanajua solution Kenya wanafanya. Even your sisters, if you are not going to give the sacrifice the altars, mtakuwa mnang'ang'ana na hiyo bomu na wao ukiacha na dakika ya mwisho wakumalize tu. Sasa hivi unakaanga hivi unasikia mimi hata heri nikufe. Sio ni maana. There is a spirit of God moving in this church. Nataka nifungulie kwenu, nifungulie watoto wenu, nifungulie ndoa zenu, nifungue za kwako, nifungue mkae maisha mazuri. Unanisikia baba? Mimi sina shida, mimi niko sawa. Hata ukiniangalia macho yangu ni red. Nimeambiwa ni 700 ama ni 1000. 700 ama 1000. Piga magoti hapo. We, unadaiwa. Hata unadaiwa. Chukua 500 ulete hapo ya hiyo kazi yako. Na wewe, hata wewe. Wewe unadaiwa. Unadaiwa 300. Mungu anisamee. Ann unadaiwa. Ann pia unadaiwa na Mungu, si mimi. Hata wewe kwanza unadaiwa hiyo mkono. Wewe unastahili kutafuta 700. Kama unataka kukaa kazi, sasa hivi unasikiaje mwili? Umeanguka? Hujatafuta hata sadaka uambie Mungu hapa mahali nimefika wacha nitoe. Unajua mchawi anaendelea kuroga yeye. Mchawi achokangi, anauza ng'ombe juu yako. Anauza ng'ombe na wewe hata ukiambiwa unaona ni kama mapasta wanataka pesa. Tunataka basi. Kama unaona ni ngumu peleka kwa mganga. Ukiona ni ngumu peleka kwa mganga. Kama naweza ingia ICU niponye mtu wa ICU, si ujiulize kama naweza ingia ICU na mtu apone. Wachungaji wa leo wanaibia watu kanisani. Ili ni kuibia kanisani kuliko kuibia kwa barabara. Ako wapi huyu? Huyu sijui nitamfanya nini. Messenger. Joanna, wewe jana tunadaiwa 700. Hiyo ni ya kazi na wewe ndio umekuwa mama ya watu wote kuanzia mpaka Masai. Yaani Masai sasa yeye ni mtoto unamlisha sasa. Na ulina na kutuma job. Nilimngojea usiku haukuja. Nilikuwa nimekungojea hapa nikulimisha. Juzi tuko naye kesha hapa. Inafika masaa anapotea. Mimi hizo roho mimi sita. Mimi ukikuja ukaa na mimi kwa mpaka nimalize. Hadi mimi sasa nimefika masaa na Mungu kesha yuko ameenda kulala. Kwani bibi alikuwa amekuita? Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Kata hiyo. Ninaikamilisha kwa jina lako. Ibada hii Mfalme nimeiunganisha Mungu wa Israeli kupitia sadaka hii wametoa kwa madhabahu, iwe ni sadaka ya kufungua mikono yao, utajiri wao, mikosi ukaondoe Mfalme. Baba, kuanzia dakika hii Jehova, ninaomba vile wamepiga magoti, nimeombea kazi ya mikono yao. Baba, nimeombea sadaka hii, yoyote ambaye anasimama kinyume na maisha yao, Baba, wapigwa radi kwa jina lako Mfalme. Baba, ninaomba ukatende maajabu na miujiza kuanzia dakika hii na hata milele. Jina lako lihimidiwe na upewe sifa. Baba, ni asante maana utafanya.
Nimeombea sadaka, nimeombea mahitaji yao, nimeombea mfalme mpaka fungu la 10 ukapata funguo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, sema amen. Piga Yesu makofi na mketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja achukue simu yake sasa. Haya, chukua simu yenu.